Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakupitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, na unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu katika upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African. Hapa nazungumzia mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Unafahamu kwamba Dar Young African waliweza kufanikiwa kwenye hilo msimu uliopita, lakini katika upande wa kimataifa zaidi msimu huu ndo wameonekana wamekuwa ni mwiba mchungu kwelikweli kwa timu ambazo wanakutana nazo. Kumbuka Dar Young African imeanza safari yake katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kumfunga Zalan FC, wakaweza kukutana na Al Hilal ya kule Sudan, wakaweza kuondolewa katika mashindano haya na kuweza kudondokea katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo waliweza kuingia katika mchezo wa playoff wakacheza dhidi ya Club Africain, wakaweza kuwatoa na kuweza kuingia katika hatua ya makundi, ambapo waliweza kushuhudia safari ya Dar Young Africa katika hatua ya makundi ikawa njema kabisa, wakaweza kumaliza wakiwa vinara katika kundi lao, ambapo waliweza kushuhudia wakiweza kuondoka kabisa na pointi takriban 13 ambazo hakuna mtu ambaye aliweza kumfikia kwa upande wa kundi lake. Sasa Yanga akaweza kupangiwa mtu hapo katika hatua ya robo fainali ya kombe hili, anazungumzia la shirikisho, ambaye alikuwa ni klabu ya Rivers United kutoka kule Nigeria, ambao hii klabu awali iliwahi kumtoa Dar Young African katika hatua zile za mwanzo msimu uliopita ule, ambapo Yanga akufika sehemu yoyote, ambaye alipigwa nje ndani, yani alifungwa nyumbani hapa moja, akaenda kufungwa na kule moja, kwa hiyo akawa ameondolewa, lakini Yanga akafanikiwa kuweza kumuondosha na sasa ameweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho ya barani Afrika. Sasa timu ambayo anakwenda kukutana nao katika hatua ya nusu fainali ndio nimeweza kukusogezea hapa uweze kuifahamu ni timu gani na ukubwa wake ni upi katika mashindano haya. Timu yenyewe kwa jina inaitwa Marumo Gallants, moja kati ya vilabu vikubwa kutoka kule nchini Afrika ya Kusini. Sasa Marumo Gallants mpaka wanafikia kukutana na klabu ya Dar Young African, wenyewe wameweza kumtoa Pyramids ya kule nchini Misri kwa aggregate ya 2-1, yani wakiweza kumfunga magoli 2-1 katika michezo yote michezo miwili ya raundi ya kwanza na raundi ya pili. Marumo Gallants inatokea kule South Africa, imebased, imewekwa kule, yani iko inapatikana katika maeneo ya Limpopo. Unaona bana, inashiriki ligi ya DStv Premiership, unaona bana, na unaambiwa timu hii iko chini ya kocha Dylan Kerr ambayo inapatikana kule Polokwane South Africa na Limpopo South Africa, ikishiriki katika ligi ya South Africa Premier League Division. Unaona katika mashabiki zake katika uwanja wao huwa wanapata zaidi ya mashabiki 46,000, unaona, ikiwa chini ya mwenyekiti Abram Selo katika uwanja.
Wa Peter Mokaba Stadium ambao ndio wanaotumia uwanja wao. Katika ligi ya South Africa huko Marumo Gallants mpaka hivi sasa unaambiwa anashika nafasi ya 14 katika ligi kuu ya huko nchini South Africa. Kwa hiyo hii ndiyo timu ambayo inaenda kukutana na klabu ya Young African. Je, Yanga tunayojua kwa sasa ambayo imekuwa ni mwiba mchungu kweli kweli, wataweza kufanikiwa kuweza kuwaondosha Marumo Gallants na kuweza kutinga katika hatua ya fainali ama itakuwaje? Kumbuka hapa nakwambia kwamba sasa hivi timu ambazo zimebakia katika kombe la shirikisho ni timu nne: Yanga, Marumo Gallants, huku kwenye upande wa pili kuna ASEC Mimosas, pia kuna US Jina kutoka kule Algeria. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu gani ambao zimebakia. Timu moja ndio imebakia kutoka ukanda wa Waarabu kule, na timu nne, timu tatu ndo zinabakia sisi wa Afrika halisi kabisa wale ngozi nyeusi, ambapo ASEC Mimosas unazungumzia timu ambayo toka bwana Aziz Ki, Marumo Gallants ndo kama South Africa, afu na sisi Young Africa ni kutoka Tanzania.